Moja kwa moja kutokea katika studio za Onairtv, mimi ni Chidi Ruba wa Sports Air nikikuletea yaliyojiri katika nyanja za michezo mbalimbali ya hapa nchini na kwingineko duniani. Tukianzia hapa nyumbani, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kamati yake ya utendaji imepitisha kanuni mpya ya usajili. Timu itaruhusiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni, lakini itatakiwa kutumia wachezaji 8 tu katika mechi moja. Na kutokea katika viunga vya Chamazi, klabu ya Azam FC imefanya mabadiliko ya logo yake kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya kimataifa. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Azam FC ndugu Zaka Zakazi amesema lengo la kubadilisha logo ni kuvutia watu kukufuatilia kwa umakini na kwa ukaribu zaidi. Pia ni msingi mkuu wa utambulisho wa jina, yani brand. Na katika usajili, klabu ya Polisi Tanzania imemsajili aliyekuwa beki kisiki wa Yanga Saidi Juma Makapu kwa mkataba wa miaka 2, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakimtangaza beki kisiki kutoka DC Motema Pembe ya Kongo Henock Inonga. Vile vile wakisubiriwa kumtangaza kiungo kutoka Mali Sadio Kanouté mwenye umri wa miaka 24 ambaye klabu yake ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya imeshatangaza kuondoka kwa kiungo huyo na anatarajiwa kujiunga na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Simba wamemsajili Kanouté kwa kiasi kinachokadiriwa kufikia shilingi milioni 347 huku akisaini kandarasi ya miaka 3. Kwingineko katika nyanja za michezo kimataifa, ligi mbalimbali zimerejea huku macho na masikio yetu tukiyatupia katika ligi hizo pendwa. Nchini Uingereza, pazia ya ligi kuu nchini humo lilifunguliwa na mechi kati ya Brentford dhidi ya washikabunduki wa London Arsenal. Na matokeo ya dakika 90, Arsenal walikubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Brentford waliopanda daraja msimu huu. Arsenal inayoonekana bado ipo katika hali mbaya ina kibarua kigumu wiki 2 zijazo, kwani inatarajia kuumana na Chelsea na Manchester City. Mashetani wekundu Manchester United wao walijitupa dimbani kwao Old Trafford dhidi ya Leeds United, na Manchester United walifanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa goli 5-1 dhidi ya Leeds United. Magoli ya Manchester United yalifungwa na Bruno Fernandes aliyefunga magoli 3 hat-trick, na magoli mengine yakifungwa na Mason Greenwood na Freddy, huku Paul Pogba akiingia katika rekodi za kuwa kati ya wachezaji waliowahi kutoa assist 4 katika mechi moja. Kutoka London, Chelsea wao walipepetana na Crystal Palace na Chelsea walifanikiwa kuwachabanga Crystal Palace goli 3-0, huku magoli ya Chelsea yakifungwa na Marcos Alonso, Christian Pulisic na Chalobah. Liverpool walikuwa ugenini nyumbani kwa Norwich na wakafanikiwa kuifunga Norwich goli 3-0. Magoli ya Liverpool yalifungwa na Diogo Jota, Robert Firmino na Salah, na Mo Salah akiweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli katika mechi ya ufunguzi katika misimu 5 mfululizo ya ligi kuu nchini Uingereza. Mabingwa watetezi Manchester City wao walisafiri mpaka London kuwafuata Tottenham Hotspur, na vijana hao wa Pep Guardiola walikubali kuchezea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Tottenham, na goli la Tottenham likifungwa na Son. Nchini Ufaransa, PSG waliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Strasbourg, na kutokea La Liga Real Madrid waliibuka na ushindi wa goli 4-1, huku FC Barcelona wakiichabanga Real Sociedad goli 4-2. Endelea kufuatilia Onairtv kwa update mbalimbali na Sports Air kwa update za michezo. Mimi ni Chidi Ruba, adios amigo.